Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Salvatory Rweimamu amevitaka vyombo vya habari nchini kutoa elimu sahihi kwa umma juu ya umuhimu wa kuwepo kwa sheria ya makosa ya kimtandao na matumizi mabaya ya mitandao ambayo ni sheria mwafaka wakati huu ambapo dunia inapambana na ugaidi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Bwana Rweimamu amesema masuala mengine ya kigaidi na mengine ya mmomonyoko wa maadili yanapitia kwenye mitandao, hivyo sheria hiyo itasaidia kukabiliana na tatizo hilo na matumizi mabaya ya mitandao, na wala haipo katika kuzuia uhuru wa habari kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini.
Kueleza kama vile sheria mbaya, ni sheria inataka kuzuia uhuru wa habari, ni sheria haingilii uhuru wa habari, ni sheria kulinda jamii. Haiwezekani jamii ikawa exposed, sie tukakaa tumenyamaza kwa kisingizio cha habari, haiwezekani. Ni kwamba kuna misuse ya mitandao na nyie mnaijua zaidi kuliko mimi na serikali. Mimi nadhani ukiniuliza mimi, kwa maoni yangu tumechelewa. Lakini kwa nini sheria imefanyika? Kwa nini sheria imepelekwa kwa hati ya dharura? Wadau hawajajadili. Mimi ninavyoisikiliza hii naogopa sana, kwa sababu hivi hii sheria imeanza kujadiliwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Process ya kwanza ya sheria hii, ya mabadiliko ya sheria hii, ilianzishwa na serikali, ilianzishwa na wadau wengine pamoja na development partners wetu.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu amezungumzia sheria ya vyombo vya habari na ile ya uhuru wa kupata habari na kusema kwamba serikali haina nia ya kuminya uhuru wa vyombo vya habari kupitia sheria hiyo. Amesema sheria hiyo kupelekwa kwa hati ya dharura bungeni ni utaratibu unaokubalika kiserikali na kibunge, na madai kwamba wadau wa habari hawajapata nafasi ya kuijadili hauna ukweli wowote. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.